Yes, bwana, dakika 90 zimetamatika. KMC Dar es Salaam Young Africa wameendelea bwana ubabe kuendeleza ubambe FA, huku ubabe mwingine wakiendeleza pia kwenye ligi kuu ya NBC. Karibu sana kwenye uchambuzi ya Jadili. Tutaenda kuzingatia habari ambazo kwa siku ya leo hautojutia kabisa kuweza kuzifahamu. Tupo na habari uchambuzi wa matokeo ya Yanga, lakini pia tuna habari exclusive kabisa kuhusu kauli ya Engineer Hersi Said baada ya kufanya mahojiano kwenye TV moja. Bwana vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Ah, Mungu ni mwema.
Tukianza moja kwa moja kwanza kwenye dakika 90 ambazo zimeweza kutamatika hapo, Yanga wameibuka na ushindi.
Mm.
Mwendelezo wa Yanga kufanya vizuri. Tuanze hapo. Mchezo ulikuwaje kwa wewe, jinsi uliweza kuona mapungufu pamoja na strengths za hizi timu zote
Kwanza nianze kwa kumpongeza kocha wa Yanga kwa sababu kafanya rotation, lakini Yanga wamepata ugumu sana, nadhani dakika za mwishoni kabisa ndio wanakuja kupata goli moja.
leo?
Unapocheza na timu kama TMA unakuja kupata goli moja, bado kuna shida sana ndani ya kikosi hicho, lakini simaanishi kwamba Yanga ni mbovu. Namaanisha kwamba wachezaji ambao wako nje ambao walikuwa hawapati nafasi, umeelewa? Kuna mabadiliko makubwa kuanzia golikipa yao wakopo muda mrefu uwanjani. Mwamnyeto na Asinki ni kwamba huwa wanapata nafasi, si ndio? Lakini angalia eneo la ushambuliaji jinsi ambavyo walikuwa wanazikosa zile nafasi. Angalia kuna wachezaji wengi ambao huwa hawapewagi mara nyingi nafasi, lakini kwenye huo mchezo wamecheza, umenielewa? Kwa hiyo kwanza naanza kumpongeza kocha Pedro Gonçalves kwa sababu amewajaribu wachezaji wengine kuwapa nafasi kucheza. Huwezi kuzungumzia kwamba iliyocheza ni first 11 ya Yanga. Kiukweli kuna mabadiliko makubwa. Nampongeza kwa sababu ukitaka kukitengeza kikosi chako kwa upana wake, kama unaweza ukabadilisha nusu ya wachezaji wote ambao wanapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza afu kawaingiza wakacheza na akapata matokeo, pia ni sehemu ya kumpongeza. Lakini inawezekana tukazungumzia kuhusiana na ugumu ambao ameupata dakika za mwishoni kabisa za kupata matokeo ya goli moja ambalo amefunga nani? Maxi Mpia Nzengeli. Wamekosa nafasi nyingi, lakini nikirudi pia ni kuwapongeza TMA kwa sababu unapocheza na timu ya Yanga, hata kama wachezaji wengi ambao ni wa Yanga hawapati nafasi, lakini quality zao na wachezaji wa TMA ni tofauti kubwa. Kwa hiyo kuna namna ya kupongeza jinsi ambavyo wameweza kucheza. Tumeona kuna baadhi ya maeneo, kuna sehemu itakiwa apate goli kipindi cha kwanza. Kuna shuti moja ambalo lilienda pembezoni mwa goli, umeelewa? Masalanga alikuwa ametoka. Baada ya kutoka kuna mchezaji akamchungulia akapiga mpira wa juu. Bahati mbaya ni kwamba hakulenga goli. Kama angelenga goli ingekuwa ni wanao wamepata goli. Kwa hiyo inawezekana kama angepata goli TMA wakati ule, inawezekana ingewachanganya Yanga kwamba hiki ni kitu gani, kwa sababu pia kwenye mpira kuna zile shock ambazo ukazipata, kwa sababu timu kubwa inapokuwa imeingia uwanjani inakuwa naweka kwa masini ndio kufanya vizuri. Ukitangulia kufungwa inawezekana ukapanic ukaanza kucheza tofauti na vile ambavyo ilistahili kukaa kwenye mfumo. Kwa hiyo ile nafasi ambayo walitengeneza kuitumia, lakini Yanga walitengeneza nafasi nyingi ambazo hawazikutumia. Kuna nafasi ambayo alitengenezewa Maxi Mpia Nzengeli kipindi cha kwanza, yeye na golikipa kutoka kwa Shehan Hamisi. Yeye na golikipa kakosa. Kuna pasi ambayo pia akatengenezewa Shehan Rashid mwenyewe, alikuwa na Pacome yule kama siokosea, kapaisha. Kuna mpira ambao pia akapewa Pacome mwenyewe naye kakosa. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa ambayo yalikuwepo, pengine tungesema TMA wangepata dhahama ya kupiga goli nyingi, lakini Yanga hawakuwa na utulivu wa kutumia zile nafasi wakapata magoli. Lakini bado kwenye nafasi zile zile kuna namna ambavyo golikipa wa TRA, wa TMA pia alisaidia sana timu, hasa kuokoa michomo mingi ambayo kwa upande wa TMA ulikuwa ni hatari zaidi. Alisaidia sana timu. Kwa hiyo ukiangalia daraja la Yanga ilipo, unaweza ukasema Yanga itakiwa ishinde magoli mengi.
si ndio? Lakini ukiangalia TMA na timu ambayo imekutana kwa maana ya Yanga, kikosi ambacho sio kile ambacho kiko siku zote. Simba hayupo, Baka hakuanza, umeelewa? Upande wa kulia Israel Mwenda hakuanza, Duke Abuya amekuja kuingia dakika nyingine hapo mbele baada ya kuona jahazi linazama. Akaja kuna baadhi ya wachezaji Dube ambaye hakuwepo kwa muda sasa ameanza kurudi. Edmond John naye ndo kwanza anarudi sasa hivi baada ya kutoka kwenye majeraha. Kwa hiyo ni kama ni kumpongeza mwalimu wa Yanga kwa sababu wale wachezaji ambao wanakuja kulikava hawezi kukupa 100%, na wale ambao walikuwa wapate nafasi pia hawezi kukupa 100%, lakini kwa ushindi wao mimi naweza kawapongeza. Lakini TMA wasiache kupongezwa zaidi kwa sababu wanacheza timu kubwa, pia pressure, mnaposhusha pressure mpaka kipindi cha pili kinatokea bado hamjafungwa, pia ni ukomavu ambao unaonekana ukomavu. Ukiangalia TMA mpaka anafika hii hatua waliwatoa Tanzania Prison, umeelewa? Timu ya ligi kuu na wanafika hapo. Kwa hiyo unapokutana na Yanga inawezekana pia iliwakomaza kwamba tushacheza timu ya ligi kuu, lakini unapocheza na Yanga unacheza na timu ambayo ni bingwa, ni timu ambayo ina value kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo kubato na Yanga mpaka kipindi cha pili hujafungwa ni kitu cha kuwapongeza TMA.
Ni hapo Lugano, utakuwa na mimi kwenye huu upande wa kusema kwamba wachezaji wa kikosi cha pili au mbadala wa kikosi cha kwanza cha Yanga Africa hawana ubora wa kuwafikia wale ambao wanaoanza kwenye first 11.
Of course unaweza ukazungumza hivyo, na hiyo ni kwa sababu ya mwalimu mwenyewe. Tushazungumza mara nyingi sana rotation ya Yanga. Kuna watu ambao wamekalishwa kama viazi vilivyovunwa, vinakalishwa ukutani bila kufanya mabadiliko yoyote. Umeelewa? Unajua kiazi kilichovunwa, hasa viazi vile wanasema viazi mviringo, viazi vya chipsi, ukiviweka ukutani vimekaa muda mrefu vinaanza kuchipua, manake inaondoka kwenye uhalisia wa kiazi chenyewe. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wamekaa muda mrefu walikuwa hawatumiki, hawapewi nafasi. Mfano mwangalie Lassine Kouma ambaye alikuwepo kipindi cha kwanza, kapambana kapambana, lakini kwa sababu alikuwa hapati muda mrefu, ukomavu ule wa kuyamua matukio haiwezekani kawa sawa na mtu ambaye kila siku kwa uwanjani. Ndio maana unaona Maxi Mpia Nzengeli anakuja kuiamulia timu, kwa sababu pia hata ule ukomavu wa kuwepo uwanjani muda mrefu unamsaidia psychology, utayari ule wa kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika uwanjani. Kwa hiyo mwalimu Pedro Gonçalves tulimwambia malalamiko ya Yanga wakipata majeraha wachezaji watatu mnaanza kulalamika. Hawa wachezaji ambao wamecheza sasa hivi waitakiwa awatafutie rotation. Edmund John karudi, si ndio? Alikuwa amepata shida ya bega, sasa ikarudi, ampe game time. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kumsaidia sana huko mbele, hasa katika timu ambayo mnacheza na timu ambayo inawafata sana eneo lenu. Maana yake unapata mpira ambayo ni counter attack. Edmund John atakusaidia kwenye mikimbio, sawa eh? Ni mchezaji wa aina hiyo. Lakini pia kwenye hata kama timu imefinywa, Edmund John pia ana uwezo wa kuingiza mpira ndani, ana spidi. Lakini kumwangalia Dube kaingia ambaye alikuwa anapata nafasi. Waangalia wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi sana. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba kuna namna ambavyo Yanga ili wawe na uhakika wa kuwatumia wachezaji, kwa sababu mashindano sio ligi tu peke yake, kuna FA. Hutaki kuwatumia FA wachezaji ambao pia walikuwa watumiki. Wangekutana na timu ambayo inajua kutumia nafasi ambayo pia wako vizuri, manake naamini TMA yani Yanga wangepata changamoto ukiachana na TMA ambao hata kwenye ligi ya championship wenyewe wako nafasi ya 11. Yani ni timu ambayo championship yenyewe haina ushindani. Kwa hiyo mimi najaribu kuiangalia Yanga ambayo ina wachezaji ambao hawapati nafasi ya kupata matokeo. Nampongeza mwalimu kwa sababu umewapa nafasi wacheze, lakini wachezaji wanatakiwa wawe na kwenye rotation. Yanga wana wachezaji wazuri, sawa ambao huwezi kufanisha na TMA, lakini uzuri wa wachezaji ni kama kisu cha buchani, lazima kitumike mara nyingi. Kwa hiyo mimi najaribu kuona namna gani ambavyo wanatumia wachezaji. Mfano kina Farid Mussa muda mrefu mchezaji mzuri lakini hachezi. Ukimpa game kama utakuja kumlaumu mtu bure. Kwa hiyo tangia aingie taratibu taratibu taratibu. Mabadiliko haya ambayo ameyafanya na kupata matokeo, apongeze tu mwalimu kwa kuwaibua wachezaji wale ambao walikuwa hawapati nafasi.
Sawa, tumemaliza hivyo kwenye upande wa mechi ya leo. Nafikiri Mwalimu hapo Pedro utakuwa umepata kile ambacho maoni yetu jinsi ambavyo sisi tumeweza kuona. Turudi sasa katika press ambayo ameifanya Engineer Hersi Said. Najua umepata nafasi nzuri sana kuweka mjadala huo, pengine mtazamaji wetu ambaye anatazama sasa hivi anataka kufahamu kwa kina zaidi vitu gani ambavyo Hersi amezungumza, na upande wako una maoni gani kwenye hivyo ambavyo Hersi amevizungumza leo?
Nadhani Hersi Said ni kama alikuwa anahitaji huruma,
Vipi?
yaani kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu watu wengi wanaishambulia sana Yanga kama ilifanya makosa kumchukua mchezaji, umeelewa? Damaro anataka huruma endapo kama hili swala litafika sehemu isije kaonekana Yanga ndo chanzo cha hili swala. Inawezekana pia amechungulia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijawa sawa kwenye hiki, inawezekana ikaja ikagusa kwenye mzunguko wa maisha ya Yanga, alafu ikaonekana kama wao ndo wamesababisha haya yatokee. Unajua kuna swala linazungumzwa la kukatwa point juu, likitokea la kutokea, mfano Simba wakienda kasi, Simba wakashinda, maana yake kasi, mfano wakisema timu ambayo ilikuwa inamtumia mchezaji haikustahili, kwa maana yake itabidi ipokonywe alama. Kwa kauli ambayo amezungumza Engineer Hersi Said, maana yake amejilinda kwamba sisi hatukuwa na kosa, kosa